Utetezi wa haki za binadamu si swala la nchi moja pekee, bali kimataifa. Lengo kuu ni kujua, kujadili na kuboresha hali ya utekelezaji wa haki za binadamu duniani kote. Mwaka huu 2018 mwezi wa 10, tayari watetezi mbalimbali wa haki za binadamu wamekutana Banjul nchini Gambia kwa lengo hilo. Onesmo Olengurumwa, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, ameshiriki mkutano huo.
Mkutano ule ni mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu. Kila mwaka inakutana mara mbili katika tarehe hizo, mwezi wa 5 na mwezi wa 10, katika shughuli zake za kusikiliza taarifa mbalimbali za haki za binadamu kutoka nchi mbalimbali na asasi za kiraia. Lakini pia tumeshiriki katika mkutano wa 27 wa asasi za kiraia NGO Forum ambao unatangulia mkutano huo wa Kamisheni ya Afrika kila mwaka. Kwa hiyo tumekutana na mashirika mengi sana kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika, tukiangazia masuala ya haki za binadamu Afrika, na hapa Tanzania tulikuwa na timu kwa takriban mashirika 20 ya haki za binadamu chini ya uratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Tulishiriki kipindi hiki kwa ukamilifu kabisa katika mkutano huo wa NGO Forum pamoja na mkutano huo wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Afrika.
Katika kutetea, kulinda, kuimarisha na kuhakikisha haki za binadamu zinatekelezwa ipasavyo, mazingira salama ni jambo lisilokwepeka. Lakini hali ikoje?
Na mazingira of course yako yana utata, yanatatanisha na yanaogopesha na yanaminya uhuru. Tupo tunafanya kazi lakini katika mazingira ya uoga mno, katika mazingira ya kujibana mno. Maana yake nasema ni kwamba uhuru, liberties and freedom tulizokuwa tumezoea sasa hivi kidogo zimekuwa zimefichwa kwa asilimia kubwa kutokana na mazingira yalivyo. Hayaruhusu watu kujimwaga kama tulivyokuwa tunajimwaga kipindi cha nyuma, kuzungumzia masuala ya haki za binadamu kwa uhuru na kwa ushupavu. Kidogo sasa hivi wako wengine kabisa hata kuongea hawaongei tena kutokana na mazingira yalivyo. Wamebaki wachache ambao na wao wanafanya tu hivyo katika riski ambayo ni kubwa sana, lakini kimsingi tunaona kwamba watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia na waandishi wa habari kipindi hichi ule uhuru wao wa kufanya kazi kwa uhuru kabisa na unapotea kila siku ya Mungu inavyozidi kutokea.
Licha ya watetezi mbalimbali wa haki za binadamu kutoka nchi tofauti Afrika, Tanzania ikiwemo, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC katika mkutano huo wa Tume ya Haki za Binadamu Afrika huko Banjul, Gambia, wao wakajikita kwa kina kwenye haki tatu zilizoongozwa na haki ya kujieleza, huku mapendekezo ya nini kifanyike yakiainishwa.
Tuna mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukasema yanafanya vizuri. Tumezungumza pia huko masuala ya corruption, rushwa, tukasifia taifa na rais wetu. Lakini kuna mambo mengine pia tunafahamu ya haki za binadamu hayaendi vizuri, lakini tulichagua hayo maeneo kwa sababu tunajua kwenye eneo la haki za binadamu kuna haki ambazo tunaweza tukasema ndio vehicle, ndio msingi wa haki zingine kuheshimiwa au haki zingine kuendelea kuheshimiwa. Uhuru wa kujieleza ni haki mojawapo ambayo ikilindwa vizuri hata haki zingine ambazo zinakiukwa zinaweza zikalindwa, kwa sababu kama utakuwa unapigwa au unaumia lakini hauna mahali pa kwenda kujieleza, au unakandamizwa, haki yako inaporwa, hauna mahali pa kwenda kujieleza, maana ile haki ya kwako ambayo unanyang'anywa itakuwa inanyang'anywa mara mbili zaidi. Kwa hiyo freedom of expression inaweza tukasema ni haki mama ambayo inalinda haki zingine zote. Mtu akidhulumiwa, akijieleza, akienda mahali akajieleza vizuri, haki yake anaipata. Kwa hiyo tukaona kwamba haki ya kujumuika, kujitetea, haki ya demokrasia ni vitu ambavyo vyote ukiviona hizo haki zinajaribu kuweka mazingira mazuri ya haki zingine kuheshimiwa. Ndio maana tukasema tuzungumze hizi kwa sababu tukiamini hizi haki na uhuru zikilindwa kwa namna moja au nyingine, maana haki zingine zote zitakwenda vizuri. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo tume kamisheni ilipokea tunaweza tukasema resolution au azimio linalo focus moja kwa moja linalolenga Tanzania. Kwa hiyo katika eneo hilo sisi tulijikita zaidi katika maeneo ya kuruhusu kupanua uhuru wa asasi za kiraia, kupanua uhuru wa vyombo vya habari, kuruhusu demokrasia ifanye kazi vizuri, kuruhusu watetezi wa haki za binadamu wafanye kazi vizuri bila kubuguziwa, kujenga mahusiano mazuri zaidi hapa haya tulionayo kati ya serikali na asasi za kiraia. Tukazungumza pia masuala ya haki za wanawake na makundi mengine. Hayo yote yamekuwa yameainishwa, masuala ya uchaguzi uhuru. Kwa ujumla asasi za kiraia zilizokwenda Banjul nyingi zilijikuta kita katika maeneo hayo wanayofanyia kazi. Kwa hiyo hata haki za wanawake nazo zilizungumzwa, masuala ya ushirikishwaji, uteuzi, yote yalizungumzwa na yakawekwa vizuri, masuala ya kuwa na tume huru za uchaguzi, kuruhusu mikutano, vyama vya siasa uhuru, yote kwa pamoja ni mambo ambayo yaliangaziwa zaidi, lakini pia kuendelea kupongeza uongozi wetu na rais wetu kwamba katika eneo la rushwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa theme, agenda ya mwaka huu katika kamisheni ya haki za watu na binadamu Afrika, ilikuwa ni kupambana na rushwa katika kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo tukatambua Tanzania kama nchi mojawapo ambayo inapambana na rushwa, ili na katika kupambana na rushwa huko kuna baadhi ya haki zitakuwa zimelindwa. Kwa hiyo tukatambua hilo pia kama sehemu ya maazimio yetu kule Banjul, na tunaamini kabisa kwamba yamepokelewa na tume itafanyia kazi kwa njia za taratibu zake ambazo wanazifahamu namna ya kuwasiliana na wanachama wake ambao Tanzania ni mojawapo. Katika mapendekezo, siku zote mapendekezo yanabakia mapendekezo, yanategemea na aliyepewa na atakayetakiwa kutekeleza. Kwa hiyo sisi tumeplay wajibu wetu. Tume ile ni tume ya Afrika, ni tume yetu ile. Tume Tanzania ni nchi mojawapo ambayo inaunda ile tume. Tumeenda tumetumia tume yetu vizuri, tukaitumia, tukaeleza malalamiko yetu. Kwa hiyo tunaamini na wenyewe watakuwa watafanyia kazi, kwa sababu kile chombo kipo kwa mujibu wa sheria na taratibu za Afrika ambayo Tanzania ni mojawapo wa nchi zilizokaa na kuulizia chombo hicho kiwepo. Kwa hiyo sasa watatekeleza wasitekeleze, alhamdulillah, sisi tumeshafanya ya kwetu, tumeeleza na tume imepokea. Unaamini watakapowafikia wahusika na wenyewe wataona umuhimu wa kurekebisha hasa yale maeneo ambayo tumeyataja yanahitaji mabadiliko zaidi. Labda kingine cha msingi tu ni kwamba Tanzania, ushiriki wa Tanzania kama serikali katika kipindi hiki umekuwa mdogo sana katika mikutano ya tume au kamisheni ya haki za binadamu ya Afrika. Imekuwa ni changamoto sana, na tunashauri taifa letu au serikali yetu jitahidi kushiriki katika mikutano hii. Lakini pia tuliomba tuwe na tume ya haki za binadamu ipate viongozi wake, ipate mwenyekiti na makamishna, kwa sababu kwa sasa hivi tume haina mwenyekiti wala makamishna, na inaweza ikafanya utendaji wa tume usiende vizuri, kwa sababu wale ni viongozi wa juu na ndio wafanya maamuzi katika tume hii ya kwetu ya haki za binadamu ya Tanzania.
Dina John Bosco, THRDC, Watetezi TV.